Ya jana ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Aunt Lulu. Naita siku ya jana kwa sababu tayari tuko saa 9 usiku na tumemsubiri hapa Aunt Lulu mpaka amalize jambo lake ili tuweze kuzungumza naye. Aunt Lulu, hongera sana.
Asante.
Mambo vipi? Umejisikiaje kuona mastaa kibao wamekuja kwenye jambo lako?
Mimi nimejisikia vizuri japokuwa nilioalika sote waliokuja kama mnavyoona kwenye bango. Kuna watu ambao nilialika hapa kwa nipigia kelele, niweke kwenye bana, niweke kwenye bango, na nilioweka ndio ambao hawajaja. Nisioweka ndio waliokuja. Kwa hiyo nashukuru kwa ambao walikuwepo, kuna wengine wamekuja wameniletea ustaa, hawajataka kupanda pale stejini wakati walisema hadi wataimba. Kwa hiyo mimi naweza kusema wale ambao wamenithamini ndio watu wa muhimu kwangu. Ambao wamejitoa kwangu, wameperform, wameimba, wameniimbia, wamefanya nini, ndio watu wa muhimu kwangu. Kwa hiyo ambao wamekuja pia ni wa muhimu kwangu, ambao hawajaja pia niseme kwenye jambo lao lote sikanyage, hata wafe siendi.
Pole sana. Wewe ni ulikuwa mmoja kati ya mashabiki wa Dulla Makabila ambao walikuwa kipaumbele sana pindi alipokuwa na tatizo lake hapa na Haji Manara wakaenda mpaka polisi. Wewe ulikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa mstari wa mbele kumsupport. Ulionekana popote alipokuwa anahitajika kiserikali, na leo tumemwona kwenye bango yupo, lakini hajaonekana. Labda mliwasiliana naye au ndo wale wale ambao unadai walivimba?
Ndio maana narudia kwamba ambaye hajaja siendi. Mimi Dulla nimelala na nipigia dada yake. Lulu Dulla amewekwa ndani polisi, nimekurupuka vupu ndani kwangu hata sijanao usoni. Nimeenda kumtoa polisi, nimetoka naye nimeenda mpaka kwake. Tumempikia tena, nimepika mimi, nimempikia, nimeshinda kwake, nimeondoka usiku mimi. Na anajua hii party, na mpaka juzi ananiambia lazima niwepo mwanangu. Jana lazima niwepo, leo asubuhi lazima niwepo, lakini hajaja. Sawa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Dulla ni kakangu, lakini kwa sababu niligusa kwenye jambo langu, sijui ana sababu gani. Lakini narudia, aliyekuja nitakuja, ambaye hajaja sitokuja.
Okay, bango lina zaidi ya watu 10 na lakini naona wanawake pekee waliopo hapa ni wewe na Ebitoke. Why akiwa Ebitoke peke yake kwa upande wa wanawake? Na maana ndo star ambaye wa kike ambaye una ukaribu naye zaidi pekee.
Kwanza Ebitoke nilimwalika akasema nasafiri. Ninailisha akaniambia nitakuwepo nitengenezee bango, umeelewa? Nikamtengenezea. Wasichana mkuja wengi, lakini hapo sisi tukajaza watu wote. Nikachagua watu ambao special, lakini special imekuwa special. Special kwangu hapa imekuwa Uganda, Ebaka, nani Loyuzo, Bonga, Mwanya, Lomodo. Walioniangusha ni wachache. Kwa wachache kwangu hawazui kitu. Imenionyesha kwamba tokea nizaliwe nafanyaga party ndogo ndogo, sio kama hii. Inaonyesha ni jinsi gani naanza kukua kwenye sanaa. Kama mwaka huu nimefanya hivi, basi mwaka ujao itakuwa kubwa zaidi.
Lakini pia hongera kwa waliohudhuria, tunaona kuna ambao wamsupport kwa hali na mali. Ameperform Lukamba, lakini pia vile vile hata Chino amekuja hapa na gang yake, alikuwa na Dogo Noma na wameshow love kweli kwenye stage. Yawezekana kuna msanii alifika hapa, lakini kuna namna fulani uliona pia alivimba humu ndani.
Alifika Rasco Sembo, amefika, hajaniambia kama amefika. Mimi sijui kama amefika. Walafu wote nimewakaribisha mambo akae. Natoka kumpokea Chino, namuona hapa nyumbani nimefika muda mimi naondoka. Rudi ndani kabisa na mama inchi. Lakini mimi nilikuwa na mambo mengi. Wewe niambie Lulu nimefika, sawa. Wote walioniambia mimi nimefika. Ndio maana nimemkuta nani hajapanda. Leo ni Rasco Sembo hajapanda stage. Wengine naona muondoka kama kuna Ruben ameondoka,
Okay, ningependa pia tuzungumzie mambo out of your party. Nadhani kuhusu party yako tushazungumza mambo mengi sana. Labda nao nataka sasa kujua about mambo mengine ambayo yanaendelea. Hapa nimemwona alikuwepo producer wa Konde Gang, producer wa Harmonize alikuja kutoa watu hapa, na sasa hivi bwana Harmonize tunaona kama na trend sana mitandaoni juu ya penzi lake jipya, penzi na Posh. Na Harmonize anakuthamini wewe, anakuonaga wewe kama mwanae, kama ndugu yake fulani hivi. Hivi ile penzi la Posh na Harmonize, kwa upande wako kama dada ambaye ushawahi kuwepo pale Konde Gang, unalionaje?
siwezi kuongelea sana kuhusu mahusiano ya watu. Siwezi jua moyo wa mtu amependana hajapendana. Alafu mimi wale ni familia yangu, hata wao niliwaalika pia na wakaniomba nitengeneze posters za asilimia kubwa ya pale, lakini wameniangusha. Mudi Mnyama alinicheki kwenye Instagram, sister vipi nije njoo. Wote wameniangusha. Wengine niliwafuata mimi bro njoo na kuja kutengeneza posters, wote wameniangusha. Kwa hiyo wameniangusha, kila jambo nishafanya. Nishafanya kusikipoga hata 100 mbovu, sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi sasa nitaenda kwa wewe enda.
Show ya Chino tarehe 4 nitaisimamia Kidedea. Show ya Lukamba, kwanza Lukamba ndio nimefanya kazi. Nasimamia Kidedea. Show za watu wengine nitasimamia Kidedea. Walionikataa tuende kukatana.
Okay, hapo hapo nimekuuliza sasa hivi unaonaje kipindi kile cha Kajala na Harmonize ilivyokuwa mchamsha na moto wa penzi na huwa Posh na Harmonize, kwako unaona ipi ambayo ni ya moto zaidi?
Watu wameshachoka kiki ya Harmonize ya mapenzi. Wanajua kila siku wewe msanii haendi bila mapenzi. Haoni wenzake. Yaani asipokuwa na mahusiano amepotea. Akiwa na mahusiano amekuja. Na sasa amekuja lakini nyota yake kidogo imepoza kama mkojo wa ngedere. Sio kama alipokuwa na Kajala watu mnafuatilia Instagram mdamshi. Sasa hivi ni penzi ambalo lipo tu. Yaani amekuwa kama ni msanii ambaye labda bado ni mdogo anajitafuta.
Kwenye moja ya interview ya Posh alisikika akidai kwamba maokoto ni katika mambo pia ambayo amemfanya kwenda pale kwa Harmonize. Unahisi kauli iko sawa?
Harmonize anamuokota.
Harmonize ana maokoto? Okay. Aunt Lulu, watu kidizani kama wanaonaga wanampendelea sana Mr. Mwanya, kama unaonyesha mapenzi ya kipekee sana kwake. Kuna nini kinaendelea behind?
Sasa kama mtu anakupenda anajitoa kwako, wewe kuonyesha mapenzi. Nimemwona Mr. Mwanya, nilienda kwenye birthday yake, amekuja kwenye birthday yangu. Mwanya ndio mtu aliyewahi kufika hapa katika wasanii. Nimefika ndani kuna wasanii watano. Yaani wengine sio mastaa, lakini kuna hakika na Mwanya. Wamepanga viti, wamesafisha ukuta.
Lola Mziwanda alikupa zawadi gani?
Ni perfume sio mafuta.
Umeipenda? Okay, just speak about Diamond Platnumz. Ameacha wimbo wake mpya ambao amemshirikisha Jay Melody na Mr. Blue. Nataka kwanza uniambie kati ya wote watatu ambao wako kwenye ile ngoma, nani ambaye ametisha sana kwa upande wako?
Mimi nyimbo sijaielewa.
Ha?
Nyimbo sijaielewa.
Nyimbo hujaielewa? Sio kali ya. Harmonize ameachia ngoma, umesikiliza tayari?
Inaitwaje?
Hii ngoma yake I Made It ambayo alikuwa anaipromote kwamba amefanya na rap wa Marekani, ameiachia usiku wa ndio alikuwa busy na birthday.
Sijaisikia na yenyewe.
Okay. Kuna kitu ambacho unaweza kuambia Tanzania kwa sasa?
Naweza kuambia kwamba tujifunze kuwa na cha kwanza mtihani. Kuna sisi ambao wanasemaga Mungu, kuna watu ambao amewatoa chini na kuna ambao wametuchimba kwenye matope. Naweza kusema mimi ni mmoja wa watu ambao Mungu amewachimba kwenye matope. Kitu ambacho sijapenda kwa mashabiki yoyote yule, sio yeye alipokomenti kwenye msiba mamangu sana. Kwa jana mwezi wa 10. Babangu aliniambia msiba tunalia wiki mbili sana. Nikarudi da, maisha yangu ni Instagram. Nilipopost Instagram iliharibu hadi mahusiano yangu ya mapenzi, kwa sababu kwenye group ya boyfriend wangu akasema mimi nimeacha mamangu ajafa, kwa nini nimeingia Instagram? Instagram watu wakifanya sana kila mtu. Wengine namuua nimpate rambirambi. Naweza kama mamangu mimi kwanza alikuwa ni katibu wa CCM wa Mbeya nzima, alikuwa na hela. Siwezi mimi nikaposti rambirambi kwa mamangu wakati akatulia alitoa rambirambi. CCM alitoa rambirambi, wabunge, madiwani, mawaziri, kwa mamangu alitoa rambirambi. Leo mnaambia mimi Instagram natafuta rambirambi. Serious. Cha pili, Juma Lokole huyo ambaye mimi namuita dada Juma, salamu mfikishie. Alikuwa ni mwanangu, hapo ni mtu ambaye namheshimu kinyama. Sawa? Juzi nipo kwa Dula. Wamenichukua video yenyewe na simu yake kipumbavu, sio ya kisenge. Wanajua alipoongezea kuedit imeniharibu. Imepostiwa kwa sababu mimi na Juma tulikosana kuhusu product zangu. Sawa? Nikamjia Juma, naomba ufute hiyo. Unataka niharibie biashara. Akanijibu biashara gani? Amecheka na nikejeli. Hapo WhatsApp. Nia yake ilikuwa ni kuniharibia product zangu. Sasa niambie, naweza nikanawa makeup afu niambie ile sura mlioiona pale na hii hapa wameongezea na edit yao ya kipumbavu. Sasa mimi tatizo na biashara yangu, afu mimi tayari ni wateja Marekani wapi? Sasa Juma Lokole nilikuwa na kuheshimu popote nitakapokuta, sio trending. Yule mimi kwangu ni mchumba, afu mimi nishagonga sana wanaume kama wale kabla sijaamua kutulia. Nishakula sana wanaume ambao wamesha left. Umeelewa? Kwa hiyo Juma, popote pale ulipo, kwangu wewe ni mchumba, afu ambia wenzako wananijua. Nishakula sasa mimi majita hip hop wote machoko nishakula. Nitakufurahisha siku.
Yaani hiyo ni memendi kutoka rohoni mpaka leo naiongea hapa Juma Lokole. Nitakufurahisha mwanaume uliokimbia kwenye kundi la kiume.
Anauliza, anataka kujua kuhusu
Aliyekuwa wiki yako pendeza na kaka yako Lukamba, tunaendelea nini huko?
Siwezi kumwongelea yule demu, ila nachoweza kumwambia acha kunipakazia kwa watu kwa mahusiano yake. Siwezi kuongelea madhaifu yake, ila ni demu ambaye chizi hapo anapenda kutrendi. Ila mimi nitamjibu, mimi sio kama Lukamba. Ndio maana hata siku nilomjibu niambia Lukamba, wewe simjibu utampa trending, namjibu mimi. Kwanza hajamwacha Lukamba, Lukamba kamwacha. Umeelewa? Wanaachana, mimi nipo kwao. Lukamba anaondoka anaachana, mimi nipo kwao. Lukamba hajamwacha yeye. Kaamua kukimbilia Instagram aonekane yeye ndo kaacha. Kutafuta mwanaume wa mchongo kwamba aonekane yeye ndo kaacha. Ila cha msingi wewe demu, mimi sibishani na watu ambao wameoza na kupiga huko. Na sasa siwezi kukupa trending. Unaponichafua kwa watu kote unakopita. Mwanangu, habari zinatufikia tumekaa tukimu kwa siku. Na hutapata jibu la Lukamba, hakuna trending.
Asante sana.
Na Lukamba ni birthday boy. Si uliniambia mimi nakulana naye? Nakulana naye.